Katika sehemu yetu ya tano, episode ya tano katika bonge la picha waweza kuita King of Guns sambamba na Imba the Boy Mr. Dimpo. Nipo radhi kusema tuzidi kusonga mbele katika bonge la picha. Bado nakukumbusha kwa mahitaji zaidi, karibu Kariakoo, mtaa wa Agrari Koma. Katika bonge la picha hilo utaweza kulipata pale liko pale kwa machinga wa nje. Wai tu mapema ujipatie. Lakini tuko na picha zetu nyingi sana ambazo zinaendelea kutoka pale Kariakoo. Iko mashine yetu Kid the Dog, Fight for Dream na zingine nyingi zaidi za DJ Sunili pale. Utaweza kuzipata mapema tu kila siku ya asubuhi ya Jumatatu. Kumbuka ukikosa Jumatatu basi hakikisha kwamba utakuwa umekosa vitu vyote. Jitahidi wewe Jumatatu pate kitu kilichokuwa bora na safi. Kwa mahitaji mengine zaidi kwa njia ya linki WhatsApp popote ulipokuwa, tucheki tu kwa 0654 88 60 91, utakuwa umetisha sana. Hebu twende sawa katika kurasa yetu.
我说什么都要
Katika sehemu yetu ya tano, ngoma ni hii hapa.
自在。
Nyakati hizo mtoto wa kike ambaye sasa wanamuita Lu Imei alikuwa akilia sana akitazama picha ya wazazi wake wawili.
小点。事已至此，
Lakini mume wake anamwambia hili jambo limeshatokea, tunajua linauma kiasi gani. Nyie bado ni ndugu wawili mmebaki, ni jambo la kumwomba Mungu. Tuepukane kabisa na hii vita, tubaki katika maisha yetu ya kila siku. Jamaa alienda kumkumbatia dada yake.
姐，不哭了。
Anamwambia dada, usijali, naahidi mimi sitamwacha mtu yoyote.
陆家的人还没死，这事我跟他们没完。
Sitamwacha mtu yoyote yule. Okay, dogo anakula kiapo mbele ya dada. Hakuna atakayebaki salama. Nyakati hizo tunakwenda kuwapata hawa Anti-Union. Walihitaji kufika sehemu ya siri sana ambako mara nyingi huja kukutana na kupata information mbalimbali na kuyapanga yale ambayo yanatakiwa. Ni huyu mzee ambaye mara nyingi ni kinyozi. Huonekana ni kinyozi tu, lakini ni wale watu ambao wanafanya kazi chini kwa chini ya kikosi ambacho kinaitwa Anti-Union.
外面好，
Kabla yote kama pasha juu ya habari za mchana, juu ya kijana aliyekuwa amekuja hapa na alikuwa anatafuta sana na majabsi.
朱雪，想什么呢？
Mwambie mnamkumbuka huyo?
啊，想
Ndio. Atakuwa ni yule yule kijana ambaye wanamuita Lui Hao.
谁会就
看来陆英豪，我们确实冤枉他了。我们现在不管车的主人是谁，
Huko aliko kijana, unajua akili yake itakuwa haijakaa vizuri sana.
也挺惨的，全家人都死了。
Lakini sikuwa naamini kama kijana ni machachari kiasi hiki.
来把情况。
Ana uwezo mkubwa mno.
上楼。
Tuachane hayo, karibuni ndani.
姐，走这段时间，家里到底出啥事了？
Dada, wakati huu usiendelee kulia tena.
这是你出国不久发生的事，
Ambia kiukweli ni kitu ambacho kinaniumiza mno.
一起研制出了，
Nilihitaji kujiandaa kwenda kumfanyia kama jambo la kushtukiza, kwenda kumuona baba katika siku yake ya kuzaliwa.
不就去咱家要，没拿，
Lakini bahati mbaya sikufika mapema.
就吵了一架，
Nilitarajia niende siku iliyokuwa inafuata.
肝火攻心，给气死了。我婆婆记恨在心，
Matokeo yake
从此就不再来
ndio haya yamekuwa.
这事有这么厉害啊？
Lakini mimi ni mbaya sana. Ulikuwepo karibu dada, ulipaswa kufika mapema.
说。可是我娘，她心里过不去这个坎儿，
Nimeambia bros nilaumu.
也别怪
Si unajua nipo katika familia yangu. Nyakati zingine kuna mamlaka ambayo siwezi kuyavunja kwa mume wangu. Ila sio mbaya.
当钱。
Hii ni fedha kidogo. Itakuwa inakusaidia katika nyakati hizi utakazokuwa hapa kwangu. Ila tafadhali chonde chonde usijishirikishe katika vita hii kwa sasa.
你在这儿，在这个家也不容易。
Jamaa anasema usijali kuhusu hilo dadangu. Sihitaji fedha wala sihitaji chochote kile.
你要是不收下，就是怪姐，
Anamwambia inabidi utafute sehemu nzuri ya maficho zaidi kakaangu.
姐心里会好受一点。
Sihitaji pia hata wewe nikupoteze.
好，我收着。
Nimekuelewa, kwa hiyo usijali.
你也别太难过了，你夹在两家之间也挺不容易。
Sasa Msela Nondo Kijana ambaye amekuwa sasa ni kama mwanafamilia wao, wanaweza kumuita Guo Haokuni.
既然
Guo Haokuni fanya kazi wa muda mrefu sana, sasa ni kama mwanafamilia. Alikuwa akiwaambia kwamba tunapaswa kutafuta njia ya kuweza kutoka hapa.
上去，
咱们不要气馁，继续追查太阳计划到底是个什么计划。
Basi huku ni mjadala mkubwa ukiwa unaendelea.
计划的确很艰巨，我们唯一有的消息就是
Wanaulizana, je, ni nani ambaye aliyempakia ndani ya gari yule kijana ambaye wanamuita Yini Hao?
住手。
Ni ndugu yake? Wanasema aidha ni ndugu.
陸家の安泰病院は我々大日本帝国のものです。
Tumefaulu kuweza kumuua kwa sababu alileta utukutu mmoja. Akasema vizuri sana.
バカモン！
Mbavu!
本文は人殺しか。
Sijakutuma kwenda kuua.
行動しろと言ったのに、
Bado kuna makubaliano ambayo tutatakiwa kuyafanya mimi na yeye.
帝国の銃弾を
Unaweza vipi kuruhusu hadi afe?
許さんぞ。
Ni kosa hili.
共産党と通じておりましたので。
Samehe mkuu, sitarejea tena kosa hili kubwa.
です。大佐か。
Na kama nitafanya kosa hili, kata kichwa changu mheshimiwa.
はい。陸家が共産党と？はい。兵士を何人も殺されました。
Una uhakika kwamba ulishuhudia jambo lingine?
の
Anasema ndio. Wasiwasi ni kwamba yule atakuwa na mtoto.
大佐
楽、宮本執行官はまだ意識不明ですと。
Anasema huo ndio ukweli. Miyamoto alituambia hili jambo.
さんが入ったことは
Na inavyoonekana tayari huyu kijana ana uchungu mkubwa wa kulipa kisasi.
もない
Na lengo lake itakuwa ni kuweza kumpata Miyamoto.
ならば、
Kwa nini tusitengeneze njia ya kuwaweka katika mtego ili tuwakamate vizuri?
すぐ宮本を安泰病院に移動しろ。
Ambia kwa sababu wote target yao ni kumpata Miyamoto. Sasa andaeni mtego hospitali, watakuja pale pale hospitali na tutakwenda kukamilisha mchezo wetu. Kwa hiyo Wajapani wakawa wametega mtego. Binti Lui Mei anakwenda katika chumba ambacho alikiandaa special kwa kaka yake apumzike. Hakumkuta.
英豪他们呢？
Yuko wapi kaka yako?
他走了。
Hayupo, hata fedha ambayo niliweza kumpatia hajachukua.
金山，帮我找到英豪，有危险。
Mume wangu, kaka yangu ana hasira sana, na lengo lake lililopo katika akili yake kwa sasa ni kisasi,
放心吧，我现在就
ambaye lazima nifanye njia kwa ajili ya kuwasaidia. Mzee mkubwa Bwana Bai Jaishani anasema lazima afanye kitu kwa ajili ya kumsaidia shemeji yake, maana yeye anachowaza ni kisasi. Hili ndilo jambo zito ambalo bado linakumbuka katika akili za watu wawili wote, venye ambavyo mzee alivyoweza kujitoa kafara. Jamaa ndivyo ambavyo alivyokuwa anashtuka. Usingizi ulikuwa ni wa taabu, mang'arung'aru kama yote, ndoto za ajabu ajabu zinamnyatia. Kifo kilivyoweza kumkuta babake kinajirudia katika akili yake.
困了，困了。
少爷，
Anashtuka tu, anamuita jamaa yake Go.
你上哪儿？
Ambia mkuu, vipi?
我回去一趟，家让人封了，周围都是鬼子。
Tupo wapi hapa? Anasema tupo karibu na eneo fulani. Mwambie hakuna muda wa kupoteza, twenzetu. Babako anaingia mzigoni.
哎呀，我晚上想了一夜，我就是没想明白，这日本人为什么非要陆家的安泰医院？
Haya, wakati huo lakini hawa walikuwa wanafikiria sasa vipi wafanye ili wapate njia ya kuweza kuipata ile project ya Wajapani.
能给他
没错，
Kwa sababu issue kubwa ilikuwa ni zile document ndio ziweze kupatikana kwao.
鬼子的任何风吹草动，我们都必须掌握。
Anasema lazima tufanye kitu kumtafuta Miyamoto.
若福利
Miyamoto ndo huyu ambaye aliweza kuchukua document kwa sababu ya kuweza kuificha, ni lazima tumtafute kwa njia yoyote ile.
啊，来了，
哎，老张回来了，怎么样？
怎么？
Mzee akawa amerudi kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
消息，经一夜的
Aleta ripoti kwamba nimekutana na msafara wa Japani. Inaonekana msafara huu ulikuwa unakwenda hospitali. Hospitali hapo inaonekana tayari Miyamoto ndiye alikuwa anapelekwa. Ndiyo.
哥自己的军用
Miyamoto nakumbuka nilimpiga risasi na ikamparaza.
日本
Kwa hiyo itakuwa ni kwamba anampeleka hospitali pale.
难怪小鬼子昨天一直逼着陆桂祥，肯定是为了宫本啊。他谱多大呀？
Sasa huko ndiko ambako tunatakiwa kwenda kukamilisha mpango wetu.
责任重大，敌人越是重视宫本，就越是重视这个太阳计划。
Ambia ni sahihi kabisa. Tunafanyaje sasa? Ni njia ipi itakayokuwa nzuri?
是日本人的。
Bibie akasema nipeni jukumu hilo nikafanya uchunguzi wa kina.
把他抠出来。
现在对我们来说倒是个机会，我们可以从宫本处下手。
Lakini umakini unatakiwa kuwa mkubwa mno kwa sababu hawatu ni wengi afu pia wana njia nyingi na akili kubwa.
不过呢，我们还不能轻举妄动，一定要先摸清楚宫本的基本情况，再做下手的计划。
Kwa hiyo hata kama ukienda kuna watu watakuwa nyuma yako kwa ajili ya msaada zaidi.
我觉得这侦查的事儿啊，你们谁去都。
Mrimbwende unaweza kumuita Li Rusui. Anamwambia nikabidhieni jukumu, nitajua kwamba atafanya kazi nzuri zaidi. Sasa mzee baba akiwa hapa na jamaa yake Bwana Guo wakauona msafara majapsi unapita. Afu jamaa anamkumbuka sana hula na Sumaka. Anamkumbuka barabara huyu Mnyaturu. Hey. Jamaa anamfuata pale pale. Anaelewa sasa. Nyuma kuna gari ambalo liko kama vile ambulance. Inaonekana kuna mgonjwa anapelekwa hapo hospitali. Jamaa kanatoka bereta. Lakini mkuu subiri kidogo. Jamaa kaona kama vile anawakosa. Akamata gari. Kuta gari tumepakiwa hapo, ufunguo upo pale, jamaa anatongoza dem, gari imetembea. Oa, inakuwaje wana? Laana nye. Laana, gari ishaondoka hiyo. Sasa hii ndio hospitali kubwa ambayo inamilikiwa na marehemu baba yake na kijana anaweza kumuita Lu Yinghao. Lakini kwa sasa ipo chini ya uongozi wa Majapsi na wao ndio wamekwenda kuimiliki hii hospitali kwa nguvu zao zote. Wajapani huu ni mtego. Wanaamini kabisa hawa jamaa lazima watakuja hapo hospitali kulipa kisasi na lazima watakuja kumtafuta Miyamoto kama ambavyo walivyokuwa wameelewana. Watu nashangaa hospitali imekuwaje mbona inavamiwa na hawa watu? Hospitali kubwa ambayo ilikuwa ni tegemeo kubwa sana kwa wananchi ndio ilikuwa kimbilio lao. Lakini kwa sasa iko katika mikono hawa Wanyaturu. Sitakuwaje? Hawa nao katika mission yao baada ya kuwa wamekwisha kupewa information nzima, wakaje hapa waendelee kusoma ramani.
鬼子手，还是别让如雪去冒险了，还是我去吧。
还有别的招吗？现在敌人刚到，正是乱的时候，现在好混进去。
好，那你小心一点。
放心吧，哥，我一定。
Binti akasema nitaomba kuingia ndani mimi na najua nitatumia njia gani. Binti kumbe alikuwa amepiga mavazi yake bomba kabisa kidaktari kwa ndani. Jamaa akiwa katika ulinzi ashangaa kama vile kuna gari inaingia hapa, afu kitazama kama vile hakuna dereva wala nini. Kumbe gari imepigwa pazia. Jamaa akajileta kimacho kumchuzi shingo kubwa hapo. Angalia hakuna mtu. Ghafla nyuma anamuona mtu ametulia. Mambo. Chapu ndani. Bwana. Bibie huyu hapa. Li Lusui amepiga kidaktari vizuri. Wewe nani?
长官，我是医院里的护士，
Anaambia anaitwa Kimili, ni daktari mpya katika hospitali hii. Wakamsanukia afu watu wakajiandaa.
这里是一些医药用品，
Leta tukague huko ndani. Binti anaambia huko ndani ni kuna madawa tu. Hakuna kingine. Watu wanataka kukagua kila kilichoko huko ndani. Binti anatoa signal, kuweni makini huko. Ngome inaweza ikanoga hapa hapa njiani. Wakalianzisha.
是人喝的茶吗？
Nakwambiaje nilipe pesa yangu?
啊，这茶你喝。
Hii ni issue tu ni moja kwamba binti asije akakaguliwa.
你们还查？
Jamani, kawasaidieni wale watu. Na wahi huku ndani. Basi binti akapita bila kukaguliwa. Ndani ya begi lake kuna kitu gani hakuna mwenye kujua. Lakini wakaleta mzubao pale tayari binti akamepenya kuzama ndani. Lakini tuelewane tu. Huu ni mtego wa Japan ambao wao wameweza kuandaa. Huku wagonjwa cheki wanavyotimuliwa, maskini Mungu. Fukuza vibaya vibaya. Halo.
南包头是在哪哟？
Wagonjwa watu wanatolewa bereta huko nje. Hospitali wanatakiwa kuweza kuitumia kwa matumizi yao binafsi au pumbavu. Bwana, hutaweza kuamini. Haya sasa. Mzee baba kashaingia, hatujui shi kapitia wapi. Huyu hapa. Yanamtafuta mtu wake ambaye alimuona katika kifo cha marehemu baba yake. Hii ni hospitali ya baba yake, inamaanisha ndio mmiliki sasa halali wa hospitali, lakini sasa wa Japani ndio wameshajimilikisha.
可得
Lakini ana mpango na hospitali, anataka kwanza kuua walioua babake basi. Haya mengine yapo tu. Sasa mtoto wa kike ambaye anaweza kumuita Li Lusui akawa anapenya. Li Lusui yeye ameingia kwa jambo lingine kabisa ambalo ni la kumtafuta Miyamoto, ambaye Miyamoto anaamini ya kwamba kama ndo majeruhi yuko hapa ameletwa hospitali kwa ajili ya matibabu, ndo atakuwa na ile dokumenti ambayo imebeba projekti nzima wa Japani. Lakini pia jamaa yako yuko hapa kwa ajili ya kumtafuta mtu mpuzi ambaye alimuua baba yake. Kwa hiyo hapa kila mmoja yupo kwenye mpango wake, ndio mambo yanavyokuwa hivyo. Yeye lengo lake ni kulipa kisasi, mambo mengine haijui kabisa. Njemba hizi hapa zipo kwenye mtego mzee baba. Cheki huyu, simama hapo. Mwanaume anapigwa mgando pale pale. Unadhani itakuwaje? Kiukweli bwana mkubwa anaweza kumuita Lui Ngihao, yeye anajijua mwenyewe na akili yake. Na kiufupi nikwambia tu kwamba huwa anaenjoy sana pokuwa nimekutana huyu jamaa katika picha zake. Mara nyingi ni mtu ambaye huwa harudi nyuma anapoamua jambo lake. Kwa hiyo napenda sana watu wa aina hii. Akisema ni mbele mbele yangu, ni mbele yake. Jeshi la mtu mmoja lakini usipime. Basi siongei sana, ila nakukaribisha katika sehemu inayofuata episode ya 6 tupate mambo mengi zaidi ambayo bado amejificha ndani ya picha nzuri King of Guns.